Naam, tunaendelea na Sema 2022. Kwa kweli ni mada ambayo imeibua hisia nzito. Mtu anasema asanteni sana katika siku ya leo, mmeleta mada muhimu sana ambayo inasaidia kwa ujenzi wa taifa. Shukran sana. Maoni ni mengi kupitia mtandao wa kijamii. Watu wanaridhika na mchango, wanasema michezo imewekwa pembeni hivi sasa, ni kila mtu anataka kuingia Ikulu, wakishaingia Ikulu kumekucha. Mmoja ambaye anaangalia kutoka maeneo ya Kericho Town, shida yake ni moja, anasema tunaowachagua ndio wanapaswa kuweza kulaumiwa. Tunawachagua kwa uongozi, pili kwa uongozi wa mashirikisho. Hajabagua, anasema na wanaochaguana. Naam, nataka tuende moja kwa moja katika maeneo ya Kajiado kwa hivi sasa. Kuna wananchi pia wapenda soka na wapenda michezo mengine wana fursa ya kuchangia. Tuende Kajiado, tuelekee Machakos. Wakenya wanasemaje kuhusiana na manifesto ambazo zinajumuisha michezo?
Swadakta kabisa, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka uga wa KCB hapa ni Kajiado mjini, na tuko katika uwanja huu ambao mara nyingi hutoa nafasi kwa wachezaji wa soka. Kila wikendi utawapata hapa wakisakata kabumbu na hata ligi kadhaa kuendelea, lakini leo nitakuwa nazungumza na baadhi yao. Nazungumzia wakufunzi, vile vile kuna wachezaji na hata nimempata shabiki ambao watakuwa wanatueleza labda maoni yao ni yepi kwa yale wangependa kutekelezwa katika ulingo wa spoti.
Upande wa sports ningependa kukuwe na changes from caretaker committee wale take charge since Mwendwa na sai so far yenyewe ukweli hatuoni change. Tunaona matimu kama Mathare zinaanguka na tunasikia at least pesa mingi imetumika in terms of sitting allowance na hatuoni progress kwa sports. So mi ningependa hawa watu wafanye kitu at least wa address hii issue. Timu kama Mathare unajua ni ya community, so tukiona timu kama hizo zikikufa inakuwa ina discourage sana.
Ukiangalia county yani haipatii motisha vijana juu hawana viwanja, kitu ya kwanza. Sasa kama sisi tuna train tu hivyo hivyo, ukiangalia hata kiwanja ile tuna trainia iko na kokoto, haina mahali ya kustand, mafans yenyewe haina hata kashed, haina hata choo. Ukienda utembea kaunti zingine ziko fiti, lakini Kajiado County hawa appreciate sana.
Hatuna enough coaches. Tunaomba interim na federation kwanza waweke hizo macourses at least tupate CAF D ama CAF C tuweze kukuza hizi vipaji ziko kwa mashinani.
Vijana wako na talent hapa, lakini si kama mashabiki kwanza tunaumia, na tuna game ikichezwa huku Kajiado ni sisi mashabiki tunaumia juu na mgeni anakuja huko, ukikuja kuangalia uwanja hatuna uwanja, hakuna mahali shabiki anaweza kaa, hakuna mahali shabiki anaweza enda kujisaidia.
Umewasikia hawa ni wadau wa soka wakizungumzia matakwa yao katika ulingo huu wa spoti. Wamezungumzia maswala ya uwanja, wamezungumzia maswala ya labda ile kamati ya shikilizi ya kitaifa kushughulikia maswala kadhaa kadhaa katika sekta hii ya soka ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Basi kibarua ni kwa wale wanahusika. Kutoka hapa Kajiado, mimi naitwa Robert Masai.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapo katika mji wa Machakos ambapo tutaungana na makocha tofauti katika sekta ya spoti na masuala yanayoibuka katika mada ya leo.
Ningehisi serikali iliyoko na serikali zenye zinakuja kuwa vijana ndio nguzo ya taifa. Tuweke maanani talanta zao za spoti ili tukuze michezo Kenya.
Unapata tuko na championship na wachezaji wetu wanataka kwenda kufanya speed work na uwanja inakuanga ni shinda sana. Ile ingine ningesema tunakuanga na wakimbiaji ambao wanakuanga na shinda sana ya training facilities, na unapata sababu ya hiyo training facilities mtu hawezi ama mkimbiaji hawezi kuhitimu ile maoni yake. Ile ningeomba serikali ni isaidie sana wachezaji, sababu bila facilities na kuwa na uwanja, hii maneno ya michezo haiwezekani.
Kitu ingine tungeomba ni kama the next county government ambayo itaingia, tungeomba ikuwe na sports advisory body ambayo itakuwa ina advise governor kuhusu mambo ya michezo. Kwa hiyo miaka yote ambayo imepita tumekuwa tukiwa na shida hapa na pale kuhusu michezo. Tungependa county government ambayo itakuja, serikali ambayo itakuja August, ukute ni kuna kile kiwango cha pesa wanatengea michezo, ukute kila mchezo inatiliwa maanani.
ndiposa tuweze kuinua talanta ambazo ziko huko ambazo nazo ni mingi sana.
Hawa walikuwa makocha na wanarika kutoka kaunti ya Machakos ambapo wameibua masuala tofauti katika sekta ya spoti ikiwemo viwanja pamoja na vitu za kutumia katika hizo spoti. Wamesema ya kuwa serikali inafaa kuweka pesa mingi katika hii sekta ndio vijana wainuke na wakuze talanta tofauti. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya, na hapa nina baadhi ya wakazi wa kaunti hii tayari kuzungumzia mada ya leo kuhusiana na soka humu nchini na michezo kwa ujumla. Hii hapa baadhi ya maoni yao.
Tumekosa platform za kushowcase talent zetu. Unapata kama unakandanda Siaya, lazima utoke uende maeneo ingine, ama lazima usonge kwa city zilizo karibu ndio endapo unaweza pata timu.
Football kwa ujumla imekuwa imetengwa kama kitu ya vijana, na kama tunavyojua politics ya Kenya imekuwa dominated sana na the old age, so most of them hawazingatii sana mambo ya spoti.
Hao wanasiasa wenye sahii wanajitokelezea sahii, naona it's too late kabisa. Like unaona tumekaa karibu imemaliza kitu 6 months, hakuna hata tournament. Si wachezaji wa Siaya tunatoka huku tunaenda kucheza tournament place kama huko Usenge, hakuna vile na tudevelop si kama wachezaji. Unapata wanasiasa wamenyamaza tu, wamenyamaza, alafu ikifika time ya campaign ndio wamekaa ati wanatupatia jerseys. Unaona hiyo ni kutudanganya.
Ni nini haswa wanasiasa wanapaswa kufanya msimu ambapo wanang'ang'ania viti mbalimbali wakiuza manifesto ili kuweza kuboresha spoti humu nchini?
Wanafaa waangalie wanaweka nani, wanafaa waweke mtu amejua mpira ama amejua things to do with sports.
Hii kitu waanze mapema, kitu kama academies inaweza tusaidia sana. Like ukiangalia Siaya kuna talent, lakini hiyo platform ya kushowcase hiyo talent yako ndio hakuna.
Watuletee sisi kama wachezaji ma projects, tukiwa hata kama au waweke ma projects zingine hata kama ni ya biashara, nasema hii ni project ya wachezaji wa Siaya, at least itasaidia. Hii story ya kuleta tona once na unaenda, hiyo haitasaidia. Walete ma projects, alafu au wanasiasa walete au viongozi wa mbalimbali pia wakuje Siaya waone sports.
Na ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa hapa Siaya kuhusiana na mada ya leo. Sina la ziada na kurejesha studioni. Mimi ni Mlindi Kerry.
Na mtazamaji, tunaendelea na kina.